Wana wa ulimwengu huu huoa, lakini wana wa ulimwengu ule, unajua mbinguni inaitwa another world. Apart from kusema heaven, heavenly city, heavenly country, pia inaitwa another world.
Inasema hivi,
Luka 20:34, soma.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
wana wa ulimwengu huu
yani bora ulizaliwa hapa duniani, wana wa ulimwengu huu huoa.
huoa na kuolewa.
Achia tu pale kwanza. Wana wa ulimwengu, ukiwa na time usianze. Unajua kuna excuse fulani mtu anaweza kuwa nayo. Ukiwa na nafasi ya kuoa, oa. Sawa. Lakini tena kuna mambo mawili. Kwa sababu ya nyakati tunazoishi, hebu soma Wakorintho wa kwanza 7:29. Yaani umeoa ndio, ndoa halali ndio, lakini tena unaishi ni kama haujaoa. Hiyo ni kuishi aina gani?
29 ama 20, 29.
29.
Sawa,
Wakorintho wa kwanza 7:29.
inasema hivi,
Ndoa ni halali, Mungu amekubalisha, na kuna ndoa ambayo imekubalika ni mwanamume na mwanamke. Hiyo ndio ndoa imekubalika na mbingu. Lakini kwa sababu ya nyakati tunazoishi, uishi kama akili zako ziko kwa Mungu kwanza.
Inasema hivi,
Haya, Wakorintho wa kwanza 7:29, soma.
lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi.
Lakini ndugu, muda ubakio si mwingi.
Basi tokea sasa wale walio na wake
Basi tokea sasa wale na si hao ndio watu wameoa, wale na walio na wake.
na wawe kama hawana.
Mtumishi, soma vizuri.
Nasema hivi, basi tokea sasa
Basi tokea sasa
wale walio na wake
wale ambao wameoa,
na wawe kama hawana.
umesikia hiyo point? Si kwamba uachane naye, hapana. Akili ifikirie mambo za mbingu kwanza. Yaani unamwambia Mungu anasema hivi, tufuate hii ya Mungu. Ukiona hataki kufuata, we fuata. Yaani kuishi kama Enoko. Si Enoko alioa? Enoko alioa, by the way, alioa akiwa na miaka ngapi? Enoko. Mwanzo 5:20 na ngapi?
91.
21, soma.
Inasema hivi, Enoko akaishi miaka 65.
65. Huko walikuwa naishi, yani miaka ya watu yalikuwa yanahesabiwa na centuries, yani akivuka miaka 100 century 1 century. Siku hizi hata kuna stillbirth. Sasa hiyo sijui inahesabiwa aje. Yaani ako 65. Hiyo ni kama ni rika wa elder. Ama hapo umempita mtumishi, si ndio? Hapo mtumishi amempita. Sasa yeye akiwa hapo ndio anao.
Anaoa.
Alikuwa miaka 65. Ayasoma maisha yake.
65.
Ndio.
Akamzaa Methusela.
Kwa hivyo alikuwa na familia, kamzaa Methusela, yule kijana ambaye aliishi miaka mingi zaidi duniani, Methusela, miaka 969.
969.
Ndio.
Enoko akaenda pamoja na Mungu
Akaenda pamoja na Mungu.
baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
Kwa hivyo alikuwa na more than one child, si ndio?
Ehe, alikuwa na watoto, yaani alikuwa na familia. Ehe.
Siku zote za Enoko ni miaka 365.
Mbona?
365.
Endelea.
Enoko akaenda pamoja na Mungu,
Akaenda pamoja na Mungu.
naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Ndiyo. Mungu alimtoa, Mungu alimchukua.
Alimchukua.
Huyo ndiye alikuwa mwanadamu wa kwanza kufika Yerusalemu mpya, Jerusalem City. Unajua Jerusalem City watu wengi wanadhania
Hiyo Edeni.
Yesu akisema anaenda kuandaa, anadhania anaenda kujenga.
Jenga.
Lakini hiyo fungu watu hawasomangi vizuri. Ni Yohana 14 mstari wa kwanza.
Kwanza.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
14. Moyoni mwenu. 14:1 inasema hivi. Nisome.
14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ehe.
Mwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mungu. Niamini na mimi.
Niaminini na mimi. Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Makao yako. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo,
Kama hakungekuwa na makao mengi, ningeliwaambia kwamba haziko.
ningeliwaambia, maana naenda maana
Ehe. Naenda kuandalia mahali.
mahali.
Ehe.
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ndiyo. Yesu anaenda kuandaa wapi? Mahali.
Mahali.
Prepare a place for you. Unadhani ni mahali gani? Unajua manabii waliona haya mambo. Ni mahali gani? Na Wakristo wanaoishi siku za mwisho ndio wataelewa ujumbe huu. Ni ujumbe wa hukumu, ujumbe wa malaika wa kwanza. Hebu soma Ufunuo 14, hata sikusoma siku hizi.
Inafaa tushike.
Inafaa tukue tumeshika.
Inasema hivi:
Ufunuo 14:6. Ehe.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na ya lugha na jamaa.
mwenye awahubiri ehe, na kabila Akasema, ehe, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
ndiyo
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
ehe. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza.
Kwanza.
Ujumbe huo ndio ujumbe unaoandaa watu kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Uko na hukumu ndani yake. Inasema hukumu ya Bwana imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Lazima kuwe na maandalizi kwa sababu hukumu imekuja. Hiyo duniani kuna changamoto. Yaani watu waliomo duniani hawana habari kwamba rekodi ya kila mmoja zimenakiliwa. Hebu soma Zaburi 139 mstari ni wa kuangalia 26.
139, sivyo? Sina
Yaani hata kabla mtu kuzaliwa
hii hakuna.
139 I think ni 16 kama si 26 eh? Hebu kidogo tu
Macho yako yaliniona kabla
Ndiyo ni 16. Zaburi 139 verse 16 eh.
Nasema hivi, macho yako
Yaani tuna saizi tunaingia mambo ujumbe kuhusiana na hukumu. Soma.
yaliniona kabla sijakamilika.
Macho ya Mungu yalimwona Daudi kabla hajakamilika.
Chuoni mwako
Kitabuni mwako
ziliandikwa zote pia,
zimeandikwa. Ehe.
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Unajua ukisoma vizuri Sita. Soma tu continuous vizuri hadi mwisho.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho yako Mungu yaliniona mimi Daudi kabla sijakamilika.
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
Kitabuni mwa Mungu ziliandikwa
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Yaani siku, unajua kila mtu akona siku zake ameamriwa kuishi. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Bado.
Lakini hapa duniani kwa kizazi chetu, tuache nyakati za kina Nuhu, hao walikuwa naishi miaka 900, na kwa kizazi chetu inafaa tuishi miaka ngapi ile Mungu ameamuru?
70.
Hiyo ni Zaburi ngapi?
Isaya.
Ha?
Ama Zaburi, hata Isaya.
Zaburi 90 nadhani mstari wa 10. Miaka 70, siku za miaka yetu ni 70. Lakini mtu akienda miaka 80 pia ni sawa, ingawa hizo siku za mbele sasa ziko na changamoto. Haya, soma kwa haraka.
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ikiwa unakula vizuri 80 years unagonga. Hao watumishi watagonga. Mtumishi Robert. Ikiwa tuna nguvu miaka 80. Ehe.
Na kiburi
Kiburi chake.
chake ni taabu na ubatili.
Ehe. Sasa hapo kutakuwa na mtu atakuwa na changamoto kidogo, mara baridi, mara shida shida hapa na pale. Lakini unadhania mbona watu hawafiki hata nusu ya hiyo miaka duniani saa hizi? Kuna watu hawafiki nusu, hawafiki 35. Mbona? Eh? Chakula. Hebu soma Methali 10:27. Methali 10:27.
27 inasema hivi: Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Ndiyo. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Itapungua. Unaona hapo? Shida iko wapi duniani ukiona? Mbona watu hawafiki huko? Wale wanamcha Bwana ndio wanafika huko. Lakini miaka yao walio waovu itapunguzwa. Na hii kupunguzwa, hebu soma sasa Zaburi 55 55:25. Yaani kuwa mwovu, yaani usidhanie kwamba unajua saa hizi watu wametenganisha dhambi, wanasema hizi ni za kanisa zinabatizwa zinakwanga nzuri, lakini dhambi za watu hawaendi kanisani ndio mbaya. Saa hizi kumetenganishwa dhambi mara mbili, kuna dhambi za makanisani, kwanza zimeitwa dhambi takatifu, na dhambi ambazo wale wako nje wanafanya ndio sasa dhambi halisi.
Ni 25:15.
25 15. Hebu soma.
Mauti
Mauti
mauti na iwapate kwa ghafla.
Yeah. Zaburi ama uko wapi? Ni 23, hiyo basi ya mwisho. Najuanga ni basi ya mwisho.
Nawe
Ehe.
e Bwana, e Mungu,
Ehe. Mtu mwingine asome.
nawe e Mungu
Ehe. Nawe e Mungu
utawatelemshwa
utawateremsha
walifikiri La uharibifu.
Yaani waovu watateremshwa wafikirie shimo la uovu.
Watu wa damu na ila
Watu wa damu na ila,
hawataishi nusu ya siku zao.
unasikia hiyo point?
Damu na ila
Watu wa damu na ila hawataishi nusu ya siku zao.
ya siku zao.
Yaani hata hiyo 35 bado ni mingi. Atakufa akiwa 20 ama teens. So unaona mahali changamoto iko. Kwa hivyo hiki kizazi kuna changamoto kubwa sana katika kizazi cha mwisho. Na Suleimani pia aliona, hebu niangalie Methali 30 mstari wa ngapi? Mstari wa 11 na 12.
Inasema hivi, kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao,
Kizazi cha watu wa mlaanio baba yani hawatii mababa zao. Endelea.
wala hawambariki mama yao.
Ndio.
Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe.
Wanasema mimi sina kosa. Hata nikisema my dress my choice, mimi sina
Shida.
Lakini ukweli ni kwamba kwanza hawakujiumba wenyewe. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa hivyo watatoa hesabu kwa yale mambo ambayo wanayasema. Hebu soma, endelea kusoma.
Ambao hawakuoshwa uchafu wao.
Hawakuoshwa uchafu, yani dhambi zao zinakaa. Yani si watu wanatubu dhambi wakiacha, zimekuwa takatifu.
Kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini,
Ndio. Ndio.
na kope zao zimeinuka sana.
Zimeinuka, yani watu wenye wanaitwaje? Ukiona mtu ana macho yameinuka inamaanisha nini? Ni watu very proud, eh? Endelea.
Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga na vigego vyao ni kama visu,
Ndio. Ni kama visu ili
ili kuwala maskini waondolewe katika nchi na wahitaji katika wanadamu.
Bas. Yaani Bill Gates ni mmoja wao. Unajua matajiri wa sasa, utajiri wao kwanza wamepata kwa njia ambazo si za halali. Alafu tena si wote, wengi wengi ndio utajiri wamepata kwa njia zisizo za halali. Hebu soma sasa Warumi 14:12. Tuone kizazi hiki lazima kitoe hesabu mbele za Mungu.
Nasema hivi, basi hivyo kila mtu miongoni mwetu
Kila mtu miongoni mwetu
atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Basi achia tu pale. Kila mtu atatoa habari zake mbele za Mungu.
Za Mungu.
Utaulizwa tu, ulikuwa na Biblia?
Yes.
Ndio. Biblia inasemaje? Hebu soma Kumbukumbu la Torati, hata hiyo inafaa ikuwe kwa kichwa.
22.
22:5. Na hiyo ukisomea watu, hiyo ni kama utabaki peke yako. Yaani watu wanapenda ukweli na Biblia ni wachache. Mwanamke
Mwanamke asivae mavazi yapasavyo mwanamume,
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
wala mwanamume
wala mwanamume
asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila mfanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Sasa tuseme Mtu ni Mkristo, si ndio?
Ya.
Katikati ya wiki avae longi na ni mama, ni mwanamke. Anafanya vizuri?
Machukizo kwa Bwana.
Ni machukizo. Lakini unajua kuna watu wengine hawajawahi jua kwamba nguo ya wanaume ni longi. Hebu tupeane Danieli 3:21. Ama acha tu hiyo.
Naumu.
Ya pili, Timotheo wa kwanza 2:9.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo wanawake
wanawake wajipambe kwa mavazi
ya kujisitiri, yaani wajipambe ndio, lakini kuna mapambo Biblia inataka wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, yaani kufunika uchi.
kustiri. Yes, kustiri.
Unajua hata itabidi na ni vizuri, unajua ni vizuri kama yule anayehubiri mbele anaambia watu maneno ya kweli, ndio mtu akiona kuna shida mahali anaenda yeye na Mungu wake peke yake.
Ukweli.
Sasa ana confirm hizo verses, si ndio? Ana confirm, anasema Biblia imesema kweli, hapa nakosea, nakosea.
Unakosea.
Mungu nisaidie nikuwe na uwezo wa kushinda hii. Na Mungu atakupatia uwezo ukiwa honest. Mtu honest Mungu anamsikizanga na anampatia uwezo kushinda. Haya, soma. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
na wakuwe na adabu nzuri, temperance. Wakuwe watu wa moyo wa kiasi, yaani usikuwe na mambo mingi. Temperance. Hata vile unaongea na watu, yaani usikuwe wewe ndio yule mama anajulikana sokoni kwa kelele.
Pole.
Yaani ikuwe hata kama umeongea, hata watu wakisikia umeongea, wasema huyo maneno ameongea hapo yako na value. Unajua mtu aongei sana, akiongeanga kila mtu ananyamaza. Lakini mtu anaongeanga every time, hata akiongea hata atasema tu yeye huongea hivi. So hizo point, maneno yako yasiwe mengi sana. Juu yakiwa mengi, ndani ya maneno mengi uongo haikosangi. Uongo. Ni andiko kwa Biblia, nimesahau tu ni wapi.
Methali.
Iko Methali. When your words are many, deceit is within the words. But ukiwa mtu straight, straight, straight. Kwanza watu straight, unajua Mungu ni straightforward. Mungu anakuambia tu fanya hii, usifanye hii. Fanya hii, usifanye. Ndio maana nilianza na ile quotation. Early writing 50.3. Inasema hao watu kama hawezi sikiza zile kweli ambazo ziko wazi, plain truths of the word. Hata mpigie kita, hata sikia kitu. Hawezi, hawezi. Kwa hivyo kitu itasaidia ulimwengu huu ni kurejea katika kweli. Watu wakidai kwamba wanampenda Kristo na wametengana na neno lake, hao watu hawampendi Kristo. Lakini wale watu ambao wanampenda Kristo ni wale ambao wanashika neno lake na kutenda jinsi anavyosema. Nimekupa andiko. Umalizie ile Timotheo.
Ni hatari. Hiyo Timotheo ni hatari.
Hatari gani? Wewe soma.
Nisome.
Ehe.
Wacha nisome.
Ndio. Unajua hapa ni kusaidiana. Unajua usipo sasa shida nitakuwa nayo mimi.
Ukweli. Ukweli. Oh, ukweli. Ukweli.
Ezekieli 3:16-17.
18.
Ni mimi ndio nitakuwa na shida.
Wacha nimalize.
Sasa afadhali kama mwalimu, kwa sababu ukisoma ni Yakobo, James chapter 3.
3:3.
Kuna mahali nasema wale ambao ni walimu, ile adhabu, unaona punishment ya mwalimu ni 10 times ya laana.
Walimu watakuwa na taabu. 10 times. Hiyo ni 3:3.
Ukifundisha kitu kibaya, huyo mwalimu anapata punishment zaidi.
Zaidi.
Si afadhali tusaidiane.
Kweli. Hey, wacha nisome mwalimu.
Soma, Mungu atusaidie.
Vivyo hivi wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, yaani
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si si kwa kusuka nywele
pamoja na adabu nzuri. Ehe. Si ehe. Kusuka nywele imekuwa marufuku.
marufuku.
Yaani hebu enda Petro wa kwanza 3:3.
3:3 Wajipambe,
Yaani tunapeana mashairi mawili matatu.
wajipambe.
Yaani hiyo itasaidia mtu.
Inasema hivi 3:3, inasema hivi 3:3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje
Ehe. Ndio. Petro wa kwanza. Kujipamba kwenu, usiangalie mambo ya nje kwanza, anza na ya ndani.
ya ndani,
Ehe. Ndio.
yaani kusuka nywele
Ndio. Teremka hapo chini.
na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali
Ehe. Ehe. Ndio.
kuwe utu wa moyo usionekana
Utu wa moyoni usioonekana.
katika mapambo yasiyoharibika,
Yaani haya ndio mapambo, mapambo yasiyoharibika.
yaani roho ya upole
Ehe. Roho ya hiyo ndio mapambo sasa wanawake nafaa kuwe nayo, roho ya upole, roho ya utulivu
na utulivu, iliyo ya thamani
iliyo ya thamani,
kuu mbele za Mungu.
thamani kuu mbele za Mungu. Ehe. Hebu tuone wanawake wa Biblia wali endelea kusoma.
Niendelee, niendelee.
Ehe.
Maana hivyo ndivyo
Ndio. Hivyo ndivyo,
walijipamba wanawake watakatifu wa zamani,
hivyo ndivyo wanawake wa zamani walijipamba na kutii.
walipamba
Endelea, malizia.
watakatifu waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao kama vile Sara.
Walimtumaini Mungu. Bas. Ukiwa na hizo characters, kutii katika ndoa haitakuwa shida.
Hiyo ni andiko ya Biblia.
Hiyo itasaidia sana. Kwa hivyo tunaangalia kizazi cha mwisho. Unadhani mahubiri ya siku hizi ni rahisi? Haikui rahisi vile. Haya, twende katika Ufunuo 7. Kuna watu wanaita 144,000. Hao Yesu akikuja mara ya pili watakuwa hai, watamwona Yesu wakiwa, yani watakuwa kama Enoch ama Elia, hawataonja mauti.
Enoch, Lea, Mauti.
144,000. Ayasoma pale.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Baada ya hayo malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi.
wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume
Wanazuia pepo nne za nchi, upepo usipate kuvuma.
juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nikaona malaika mwingine
Na kunatokea malaika mwingine akitoka
akipanda kutoka mawio ya jua,
direction from, yani hiyo anatoka from the east. An angel ascending from the east. Hebu endelea.
wenye muhuri ya Mungu aliye hai,
Huyu malaika ako na muhuri ya Mungu aliye hai.
aliye hai.
Ehe.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne
Ndiyo. Wale malaika wanne wanapigiwa sauti kuu. Ehe.
waliopewa kuudhuru nchi na bahari, akisema,
Ndiyo. Anasemaje huyu malaika wa kutia muhuri?
msidhuru nchi.
Msidhuru nchi, yani dunia isiharibike. Unajua saa hizi kama Turkey. Baadhi Turkey wanaishi, hey.
Ni hatari.
Hao watu wanaishi kwa woga saa hii. Wanaishi kwa woga. Wanaishi kwa woga. Nilikuja kugundua mwaka wa 1755 nini ilifanyika duniani?
Lisbon.
Lisbon.
Lisbon nini?
Tetemeko.
Akisema Lisbon mtu atashangaa sasa. Lisbon's earthquake.
Yaani nilikuwa naangalia documentary. Yaani kulikuwa na nini? Unajua Lisbon na ilikuwa Jumapili. Watu karibu wote walikuwa makanisani. Watu karibu wote walikuwa makanisani. Sasa yaani sauti ikasikika. Ukisoma hiyo sasa imenakiliwa kwa Great Controversy. Kuna topic inaitwa Heralds of the Morning. Heralds of the Morning. Yaani sauti ikasikika thunder. Unajua ile thunder watu wamezoea ni ile inatoka juu. Yaani ile kuwe na alafu usikie sauti. Lakini hii sauti ilisikika chini. Ilisikika underground. Hiyo sauti ya thunder. Unaona buildings zikaporomoka 3/4 ya huo mji Lisbon City. Na hiyo nchi ndio hao watu walikuwa na sifa mbili Lisbon, kulingana na hiyo documentary. Kitu cha kwanza, walikuwa matajiri zaidi. The city of Lisbon walikuwa very wealthy. Yaani watu matajiri walikuwa wanaenda, anasema mimi naenda kama saizi si watu wanataka kwenda Marekani. Yaani akipata pesa vizuri, yeye anaenda Marekani ama nchi za nje. Lisbon ilikuwa hivyo. Jambo la pili, ilijulikana kwa ibada ya masanamu. Yaani Ukatoliki ulijaa sana.